Akihutubu katika mkutano wa pamoja wa wabunge wa ODM na Kenya Kwanza hii leo, Rais William Ruto amesema kwamba ana ufahamu wa vitendo vya ufisadi vinavyotekelezwa ndani ya kamati za bunge. Rais alidai kuwa baadhi ya wabunge walihongwa mamilioni ya fedha ili kudhoofisha miswada muhimu.
Let me ask you, members of parliament who are seated here. Do you, for example, know, munisikie vizuri, do you, for example, know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? So
Rais Ruto vilevile alihoji jinsi maafisa wa kaunti wanavyopata kiasi kikubwa cha fedha isivyo kawaida, akisema kwamba baadhi ya magavana wanajilimbikizia fedha za umma.
By virtue of the position I hold today, I am a consumer of raw intelligence. I know what's going on. Where does somebody find 150 million? Where? Eh? Is that his money? That is money that belongs to the county. Is that correct or not correct? Yes.
Ruto alionya kwamba ufisadi unaendelea kupunguza uaminifu kwa bunge na kuvunja imani ya wananchi katika bunge.
There are people who are destroying the credibility of parliament. And they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people.
Ruto ameahidi kwamba kuanzia sasa hatua kali zitachukuliwa zaidi ya aibu ya umma kwa kuhakikisha wote wanaotoa na kupokea hongo wanakamatwa.
We are not going to shame them. We are going to arrest them. Yes. Do we agree? Do we agree? Yes. Whoever is giving and whoever is being given and whoever is doing whatever it is, we sort them out. And unless we sort it out, we are going to destroy our nation. We are going to destroy this nation unless we sort it out. And we must be as candid to ourselves here as we are candid in implementing what is transformational for Kenya. Tunaelewana?
Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.